Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV bana, tumaini uko poa kabisa na unaendelea na harakati kwa uzuri kabisa. Bana, spika wa bunge Uganda Matatani muita Museveni Mungu. Watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii wametoa ujumbe wa kumlaani spika wa bunge la Uganda baada ya kusema kuwa Rais Yoweri Museveni ni Mungu na kumwita mwanawe mwana wa Mungu. Siku ya Jumapili, Anita Among alikuwa akiwafanyia kampeni wa bunge wa chama tawala cha NRM katika uchaguzi mkuu wa rais na wabunge uliopangwa kufanyika Januari mosi mwaka ujao. Hivi majuzi tu Anita alitangaza kuwa anataka kubaki katika nafasi yake kwa muhula mwingine kuanzia 2026 hadi 2031, ambao alisema utakuwa wa mwisho katika nafasi hiyo ambayo ameshiriki tangu 2022. Akiwa Kyazanga, kilomita 50 kusini mwa mji wa Masaka, Anita Among alipiga magoti na kuwaomba watu eneo hilo kuwapigia kura wabunge wa chama cha NRM aliowateua, akisema, napiga magoti na muunga mkono Rais Museveni na wagombea wa NRM, kisha akasimama. Katika video hiyo iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii, Anita aliongeza, kama nilivyowaambia mara ya mwisho, sisi katika Teso, eneo lililo mashariki mwa Uganda, tunaamini Utatu Mtakatifu. Tunaamini katika Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba ni Rais Museveni. Anarudia, Mungu Baba ni Rais Museveni, Mungu Mwana ni MK Muhoozi Kainerugaba. Sasa nyinyi mko katika Roho Mtakatifu, kwa hiyo muwachague. Gazeti la Daily Monitor la Uganda limeripoti kuwa kumtaja Rais Museveni kwa Mungu kumekasirisha baadhi ya viongozi wa kidini wanaosema ni kufuru. Gazeti la Daily Monitor linaripoti kwamba bunge la Uganda limejibu kwa kusema kwamba matamshi ya Anita yalikuwa mfano tu kwa madhumuni ya maelezo. Sasa baadhi ya wadau wameweza kucomment hapa kwa hii kauli ya mbunge wa Uganda ambayo amemuita Rais Yoweri Museveni kuwa ni Mungu. Wa kwanza kabisa sema kumwabudu binadamu. Wanasema miungu iko mingi, labda afafanue anamaanisha Mungu yupi. Ila tunachojua ni kwamba Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Elia na Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, huyu hafananishwi na kitu chochote kile. Full stop. Anasema Mungu alisema hawafai kuwa viongozi bali inabidi waongozwe. Alishajua udhaifu wao sababu yeye ndiye aliyetuumba wanawake dhaifu sana. Anasema chawa umezidisha, kuna jambo lake nyuma ya pazia, anataka liende vizuri zaidi. Anasema hawana tofauti hawa na TZ. Anasema huu uchawa wa hizi nchi ni viongozi wasiojua kinachoendelea zaidi na hawaelewi nini hasa ambacho kinapaswa kuabudiwa. Anasema jamani, naombeni na mimi mniombee. Ameweza kuandika hivyo, lakini hapa mwisho kabisa anasema no reform no election. Bana, comment nyingi sana, unaona maoni gani? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.